Hapo jana Zuchu aliweza kumpigia mume wake Diamond Platnumz na kuweza kumuuliza baadhi ya mambo ambayo yaliweza kuzua gumzo kubwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Zuchu alimuuliza mume wake huyu Diamond Platnumz na kumuuliza kwamba jana tulivyokuwa tumelala niliweza kuona mtu anakupigia sana simu ule usiku tulivyokuwa tumelala, ambaye jina lake ni Amanda, na niliweza kuona umemsave kwenye hilo jina Amanda, kule mbele kulikuwa na makopa kopa, ni dhahiri pengine kuna kitu ambacho kinaendelea kati yenu. Lakini Diamond Platnumz hakuwa na jibu maalum, alikuwa ni mtu kama anapotezea hivi, anaogopa vitu kama hivyo, kwa sababu inaonekana kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na bibie huyo Amanda ambaye aliweza kupiga simu huo usiku wa manane. Zuchu akaweza kufanyaje kuweza kuziona hizo calls zake. Sasa tuweza kuona Zuchu baada ya kuona zile calls aliweza kushare kupitia Instagram story yake na kuweza kuandika ujumbe mzito na kusema kwamba anashangaa kuona mtu anampigia mume wa mtu usiku wa manane ikiwa anafahamu fika kabisa ni mume wa mtu na ana mke wake kabisa. Lakini hakuishia hapo, akasema kwamba kama unajifahamu, if you know your name starts with A, stop calling my husband. Kama jina lako unajifahamu limeanzia na herufi A, naomba uache kumpigia mume wangu mara moja. Ndio baadaye wakaenda wakafanyaje, wakaongea hizo video call kuweza kumuuliza Diamond Platnumz huyo Amanda ni nani. Maanake baadaye tuweze kufahamu kwamba huyo mwanadada ambaye jina lake limeanzia na herufi A ndiye mwanamke ambaye anaitwa Amanda, ndiye ambaye alikuwa anapiga simu huo usiku wa manane kumsumbua Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz baada ya kuweza kuulizwa hayo maswali kwamba huyu mwanamke ni nani, una mahusiano naye vipi, mbona anakuwa anakupigia simu usiku na anafahamu fika wewe ni mume wa mtu, lakini Diamond Platnumz hakuwa anajibu maalum. Sasa Diamond Platnumz hivi sasa bwana yupo huko Marekani kwa ajili ya mambo yake ya kimuziki, vitu kama hivyo, lakini Zuchu yuko huku Bongo, yupo hapa Tanzania. Sasa ameona kutokana na zile dalili ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizionyesha, pengine ameweza kwenda huko Marekani kwa ajili ya huyo mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Amanda, kwa sababu afahamu huyo mwanadada anaishi wapi. Kwa hiyo Zuchu ameamua na yeye kumfuata mume wake huko huko. Tumeona vile ambavyo hivi karibuni Diamond na pamoja na Zuhura wamekuwa ni watu ambao wanapendana sana, wivu umekuwa mkubwa sana. Tumeona vile ambavyo aliweza kumfuata kule studio, umeelewa vizuri, aliweza kumfuata studio pale kwa Pluto Kastukizi, kwa sababu alikuwa muamini mume wake, pengine anakuwa hajaenda pengine studio, yupo kwenye mambo yake mengine tu, ndio maana aliweza kumfuata kule studio ili basi kuhakikisha mume wake kama kweli yupo huko studio. Lakini sio hivyo tu, kuweza kumpatia company mume wake kwenye masuala mazima ya nini ya muziki, ndio maana aliweza kumfuata huko huko studio. Ni dhahiri kama ana wivu mkubwa sana na mume wake. Hivyo sasa kutokana na hizo scenario za hapa na pale, kuweza kupigiwa simu na nini na Diamond kuweza kuulizwa na kutokuwa na majibu maalum kabisa, majibu ambayo yamenyoka. Bwana, kitu ni jambo ambalo limeweza kumpatia bibi Zuhura ukakasi, wasiwasi wa hali ya juu. Kwa hiyo ameamua kwenda kumfuata Diamond Platnumz huko huko ambako yupo Marekani huko, ili basi maisha yao yaweze kwenda kwa uzuri kabisa. Na Diamond bwana, nikukumbushe tu, inasemekana kwamba ameweza kununua nyumba huko Marekani, na siku za hivi karibuni kuna uwezekano mkubwa sana wa Diamond Platnumz kuweza kuishi huko Marekani. Bwana, maoni yamekuwa mengi sana kwamba sisi tumezoea kuwa kumuona Diamond Platnumz hapa Bongo na nini akiwepo huko, mbona mambo kama hayataenda vizuri na nini vitu kama hivyo, lakini za chini chini ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Diamond Platnumz ameweza kununua nyumba huko Marekani na ndiko ambako akienda Marekani sehemu ambayo anafikia ni kwenye nyumba yake. Sasa Zuchu akaona sokesi, kwa sababu umeamua kuondoka na umeamua kutokuwa na majibu maalum kuhusu huyo mwanamke ambaye alikuwa anakusumbua usiku, basi mimi nakutimbia huko huko ambako huko. Sasa Zuchu ameweza kufunga safari ile hivi leo na kwenda huko Marekani ambako mume wake yupo, asali yake bwana yupo huko Marekani. Bwana, ndivyo mambo yalivyo huko kwenye mahusiano ya watu huko, Diamond Platnumz pamoja na bibi Zuhura. Una maoni gani juu ya hilo? Make sure you drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini kusitu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo tutakuwa nikikuwekea hapa kila itopo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time na kwa heri.